Ukiangalia maeneo ambayo amecheza yanakupa nafasi ya kuona kwamba huyu sio mchezaji mdogo. Kwenye level ya zone ya kwetu bado ni mchezaji mkubwa. Kingine ambacho kinafuata, possibility ya ima kuperform kwenye eneo lingine kulingana na aina ya mfumo mwalimu atakukuta na mazingira, ama kutokuperform pia nayo ni issue nyingine.
Ni issue nyingine. Jogging bila kutaka.
Kwamba nimetunza ujana wangu sasa unakataa vipi?
Anatoa ushuhuda kama yuko kwa Mwamposa vile.
Sawa.
Sawa, kocha Tigana amezungumza kuhusiana na Moloko na kusema kwamba yeye kwa upande wake anaona sahihi kabisa hiki ambacho kimefanyika na Moloko hakuwa anaisaidia timu.
Duka Pele.
Sasa tupate maoni tofauti, labda huenda kawa tofauti kwa upande wa kiungo mkongwe na nyota Ibrahim Masudi Maestro kuhusiana na hili ambalo amelizungumza coach Tigana. Moloko hakuwa na msaada kabisa na Young Africans.
Kwanza nilikumisi.
Asante, Miss PR.
Mimi naweza kuwa tofauti kidogo na mwalimu Tigana kwa sababu wachezaji wa aina ya Moloko, of course, kwenye style yao ya uchezaji tofauti yake ni kwamba inawezekana kukuwa kuna ni mchezaji wa option namba 2 kwenye timu. Option namba 2 kwa mfano upi? Wakati Young Africans iko chini ya mwalimu Nabi Nasreddine, timu ilikuwa ina uwezo wa kucheza, lakini pia ilikuwa na yaani kucheza mpira kwenye passes, lakini pia timu ilikuwa na uwezo kwenye kukimbia sana kwenye flanks. Hiyo flair ilikuwa iko sawa. Mwalimu Nabi alikuwa akiona mambo yanakuwa bado anakuwa magumu. Alikuwa na wachezaji ambao wanaweza kuwatumia kwenye flanks, wakaweza kukipasi behind defenders, wakafanya speed kukimbia kwenda na kuweza kupiga cross. To me nasema kuna baadhi ya mechi za CAF Confederation Cup ambapo Jesus Moloko alifanya kazi nzuri sana Young Africans, alisaidia timu. Kuna kipindi ilikuwa ni moja kati ya mihimili kwenye timu na Young Africans ikafika finali na alikuwa na mchango pia mkubwa sana kwenye style yake ya uchezaji.
Ndio.
Lakini Wilson alikuja na issue ya kwamba mwalimu anaweza akaingia timu ikabadilika kutoka katika mfumo ambao ulikuwepo ikabadilika katika mfumo mwingine.
Mwingine.
Na mimi kwenye hili nasema kwa mwalimu huwa anakuja alafu mchezaji anafanyaje? Mwalimu anaweza kuondoka, anakuja afu akaondoka, mchezaji akafanyaje?
Mchezaji akabaki.
Akabaki.
Akabaki. Bahati mbaya sana pale mwalimu anapokuja mchezaji ambaye ni tumaini, kwa mfano kwenye siku za nyuma, alafu baada ya hapo mwalimu akashindwa, akaondoka wakati mchezaji naye ameshaubali simhitaji huyu. Tulikaa hapa tukamzungumzia jana mwalimu Patrick Phiri wakati wa striker Hamisi Tambwe. Alikuwa ni top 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 striker, ndo mfungaji wa Simba. Mwalimu Phiri alipokuja akasema kwangu mimi hana nafasi. Akaenda upande wa pili akaibuka kwa mfungaji bora tena kwa mara nyingine. So ni inategemea na mfumo mwalimu, ni sawa kabisa. Na hata mawazo pia mwalimu Tigana of course naye pia naheshimu kwamba yeye hakuona mchango. So mimi niliona kulikuwa kuna mchango kwa sababu he's a player ambaye unaweza kumtumia kwenye ile option namba 2 kwamba bwana sasa hivi timu imeshindwa kupasiana sana. Tunahitaji style fulani ya kucheza kwamba tufike sasa. Basi nadhani
The issue hapo kwenye hiyo plan ambayo anaizungumzia mkongwe ni kwamba Young Africans nafasi ambayo anacheza Moloko, Mwalimu Gamondi anatumia zaidi mafullback
Kupita ile eneo.
Sasa ni kwenye kutoa hayo mapana ya kiwanja na kucheza kama traditional winger.
Nimekuelewa.
Zaidi wanacheza mafullback ambao yuko nao. Kouassi Yao Attohoula anacheza ule upande wa kulia, ndo zaidi yeye anatoa hayo mapana ya kiwanja, na kwa sababu it's like anaweza akacontribute kwenye phase zote za game, ndo maana yuko pale. Ule upande wa kushoto Lomalisa, baada ya Lomalisa kuumia, Kibabage nowadays amekuwa akitumika. Umeelewa? So watu wanaocheza pale zaidi hawachezi pale, wanacheza naro, wanasema wanacheza ndani kwenye half space, eneo ambalo Moloko hawezi contribute.
Sawa. MC Paul, labda niweke sentensi hivi. Yawezekana ni idadi ya wachezaji 12 wa kigeni inayohitajika kwenye vilabu vyetu ndio sababu ya Moloko kuondoka, la au ni uwezo wake umeshuka. Labda pengine ingekuwa ni idadi 13 au 14 angebaki.
Pengine hata katika idadi hiyo ya wachezaji 12 wa kigeni wanaoruhusiwa, mwalimu Stile angeweza kumfungulia mlango katika ile dirisha hata kama hakuwa na mtu mbadala wa kuweza kuja kumleta, kwa sababu Wamezungumza hapa waandamizi kwa mapana makubwa sana, ni kwamba mchango wa JC Ducapel Moloko kwa aina ya uchezaji wake, old fashioned winger, winger anayekimbia na chaki, amalize kwenye kibendera, amimine cross, sio winga wa kuingia ndani, style ambayo sasa hivi imekuwa admirable ulimwenguni kote, na hata mwalimu Gamondi ndo anayehusudu winga ambaye anaweza akatembea na mpira kama mbadala ambaye anahitaji kuja kumbadili Augustine Okra ni mtu ambaye anaweza kutambuka mabeki, anatembea na mpira akiingia ndani, lakini vile vile kuna kitu kinginecho ambacho anacho kuofa Okra kwenye kupiga.
Ambaye ni Okra sasa.
So back to your question, JC Ducapel Moloko, mwalimu hata kama angekuwa anabakia na namba ya 12 wachezaji wa kimataifa na hakuna option ya kumleta mtu mbadala, still angeweza kuona kwamba kwa aina ya playing style yake wachezaji waliopo kwenye kikosi hata even ndani ya nchi hapa kwa wachezaji wazawa anaweza akapata kitu mbadala ya kile ambacho mchezaji huyu wa kimataifa anakiofa, even though ingawa mchango wake JC Ducapel Moloko kwenye nyakati zote mbili za Yanga chini ya Nabi na chini ya Gamondi umekuwepo. Utakumbuka Nabi msimu uliopita akiwa kwenye kikosi alikuwa na nafasi kubwa sana ya kucheza ikiwemo kwenye mechi za hatua makundi. Nafikiri kama nitakuwa sahihi, kwenye hatua makundi alifunga goli moja hapa dhidi ya US Monastir, lakini pia kwenye raundi ya mtoano pia alifanikiwa kupata goli mojawapo. So alikuwa na magoli mawili kwenye michuano ya kimataifa. This season utakumbuka mechi ya Young Africans dhidi ya Coastal Union away pale Mkwakwani. Mechi ilikuwa locked kwa zaidi ya dakika 74, ilikuwa nyau nyau 0-0. Coastal Union wana defend with the discipline, wako very deep, very compact, eneo ambalo ungezoea kuona Max Nzengeli na Pacome Zouzoua wakitamba na kupeana pasi kutengeneza mianya. Coastal Union hawakuruhusu kwa kitu kifanyike, lakini mara baada ya Gamondi kumuinua kwenye benchi JC Ducapel Moloko pamoja na Clement Mzize kuingia, ile ile combo ikaingia, akamimina cross JC Ducapel Moloko, then akajitwika bwana mdogo Mzize, ikawa goli pekee la ushindi kwa Young Africans.
Ikawa
So mchango wake ulikuwepo mahali pale, na inafika mahali huko kwenye bwana mdogo wa Mzize tutakuja baadaye. Inafika mahali kwamba mchango wake ndani ya taasisi ulikuwa ni mdogo kumpea na hitaji la mwalimu.
Okay, sawa. Tukiangalia kwenye swala zima la Mayele na Young Africans alivyoondoka tu, wakasema mbadala wake ni Hafiz Konkoni, si ndivyo? Lakini ujio wake Young Africans haukuwa na manufaa makubwa. Sasa hivi wanaenda kumpata Joseph GG ambaye shambuliaji hili limeshatua Young Africa.
Umeliita shambuliaji sio?
Shambuliaji, si ndio ameenda kuchukua nafasi hiyo sasa?
Una kitu.
Sawa. Sasa unaangalia hapo viatu vitamtosha na ni nini hasa ambacho huwa kinaangaliwa hasa kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji anaweza kuwa mchezaji bora huko alikotoka, anaweza kuwa mfungaji bora, lakini anapokuja katika ligi ya Tanzania inakuwa tofauti. Sasa vipi kwa Joseph GG, kwa namna tu ambavyo umemfuatilia na kumtazama kiungo?
Kikweli mimi bahati mbaya tu simjui jamaa vizuri, isipokuwa nadhani moja kati ya vitu ambavyo inaandikwa ni numbers.
Okay.
Sio, nadhani watu wengi wanaangalia numbers. Sasa kama tuna yani unamwangalia
Numbers kwa maana gani?
Idadi ya mechi na magoli
Takwimu zake.
mchezaji, takwimu
aliyofunga.
Okay, zinasemaje hizo namba?
za mchezaji. Ndio maana nasema sijamwangalia vizuri. Sasa siku hizi kuna, unajua sasa hivi unajua kuna ukigoogle, Google inakuletea takwimu.
Kiungo, umetudokeza namba.
Siku hizi takwimu nyingine za Google zinakuwa sio sawa.
Transfer market hujapata huko?
Ukienda kwenye issue ya transfer market huko sasa sijapitia huko, labda mngeweza kunisaidia.
Hujapitia.
Lakini why I'm saying, nasema ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja na to me nasema kwamba for the numbers. Yeah? Sijui kama nitakuwa sahihi.
Mechi 16 goli 14.
Hizo ni namba.
Hiyo ni kupitia?
Ni transfer market.
Anacheka. Hiyo ni kupitia wapi mzee wangu?
Au hii ni ya
Sisi tunauliza, tunaulizana, tunasaidiana.
ni chanzo
Nimeshaingia Google kumgoogle transfer market.
umeingia kwenye Google. Ni transfer market.
Googling.
Google.
Kwa tukubaliane kwanza, unajua wakati mwingine
Google.
Kuna sosi mbili hapa kama alivyosema mkongwe.
ya
Ya kwanza ni transfer market ambayo inatoa detail ya uhamisho wake wa mwisho kabla hajatoa Young Africans akiwa pale kwenye klabu ya Tuzlaspor ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza ya pale nchini Uturuki, ambapo mwaka jana amesajiliwa, mwaka jana mwezi wa 8, amecheza jumla michezo minne peke yake.
na akiwa hana goli ama assist kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market. Lakini kabla ya kutoa pale Transfer Market hawana details zaidi, lakini ukienda katika upande wa Soccerway wana details zake akiwa yupo klabu ya FAR Rabat.
Tofauti na hiyo.
Ambapo kuna msimu wa 2020-21 alicheza jumla ya michezo 23, na kwenye hiyo michezo 23 akianza kwenye michezo 18 na michezo mitano akitokea benchi akifunga jumla mabao matatu. Yes, akifunga jumla mabao matatu, assist hazijaandikwa hapa. Then msimu uliofuatia 20 hazija
Hajaandikwa au hazipo?
Sawa, tutarudi hiyo MC Paul.
ndo yani hakuna list ya assist kipengele kwa kipo.
Sawa. Bado tuko naye mwana ndugu yetu MC Paul, ulikuwa unatupa takwimu, lakini wakati unatupa hizo, nikumbushe msimu ambao anakuja Fiston Kalala Mayele, na msimu huo huo ndo alikuwa anakuja Makambo.
Naam. Ndio.
Watu wakaamini Makambo ndiye atakuwa kiongozi kwenye ushambuliaji ndani ya klabu ya Yanga, mambo yakabadilika.
Sasa siamalizie kwanza hizo, maana hapo umeenda kwenye issue nyingine ambayo ni
Ndo tunaenda huko huko ambako sasa pasi ya kwako Gambani.
Na kumbushe Herita, nikumbushe Herita alitangulia.
Yes.
Alipoenda Horoya akarudi, walikuja kwenye msimu mmoja na Mayele.
Akaondoka. Then aliporudi mara ya pili. Yeah, so katika msimu wake wa pili na klabu ya FAR Rabat ya pale Morocco 2020-21 alicheza jumla ya michezo 28, akianza kwenye michezo 26, goli 10 zilihusika miguuni mwake kabla ya msimu wa 21-22 kwenda kwa mkopo klabu ya Emirates ya pale Falme za Kiarabu ambapo alifanikiwa kucheza michezo 24 akipiga kamba 7, akarejeshwa FAR Rabat, wakasema huyo atatufaa kwa matumizi ya kuwania ubingwa, na ni msimu ambao 2022 2023 wakati FAR Rabat akichukua ubingwa alianza kwenye jumla ya michezo mitano peke yake akifunga mabao matatu kwenye michezo mitano ambayo alianza. Nafasi ya kucheza ikawa ni finyu kwenye huo msimu, that's why nafikiri ndio msimu wa 2023-24 alipoenda kujiunga na klabu ya Tuzlaspor kwa kiasi cha euro 200,000 na klabu hii ya ligi daraja ya kwanza pale Uturuki, ambapo amecheza msimu huo michezo minne pasipo kufunga goli lolote.
Yeah. Tunu na of course numbers.
Kwa hiyo tunarudi kwenye numbers.
Numbers za mchezaji na timu ambazo amekwenda kucheza. Bado sio timu ndogo. Of course, bado ni timu kubwa. Hiyo ni nini Trabzonspor na
Tuzlaspor.
Taratibu tu mzee wangu.
Tulaspor.
Tuzlaspor.
Hizo timu zote za Uturuki kuna T huko mwanzo. Trabzonspor, Tulaspor, hivyo zote ziko. Tofauti na timu za Shinyanga wapi na kama kule kuna vitu tofauti. Umeona bana? So napandia alipokuwepo Tunu,
Sawa, panda tu mzee wangu.
Unafanyaje?
napandia alipokuwepo Tunu
Anapanda pale kwa Tunu.
Yeah.
kuhusiana na issue ya numbers.
Kwa mkongo umempata sio?
Alafu pia alianzisha mwendo akasema ya kwamba kuna possibility hao wengi wakaja na namba nzuri sana, lakini wanapofika katika mazingira mengine ukashinda.
Ndio wale tunaanza tumpe muda, tumpe muda.
Umeona? Yeah, tumpe muda. Unaona hiyo issue ya FAR ya FAR Rabat. Tena umetumia neno moja kwamba alionekana kama nafasi yake ni finyu.
Ni finyo.
Of course ilikuwa bado ni timu kubwa. Alipokwenda Uturuki bado ni timu kubwa. Ukiangalia maeneo ambayo amecheza yanakupa nafasi ya kuona kwamba huyu sio mchezaji mdogo. Kwenye level ya zone ya kwetu bado ni mchezaji mkubwa. Kingine ambacho kinafuata, possibility ya ima kuperform kwenye eneo lingine kulingana na aina ya mfumo mwalimu atakukuta na mazingira, ama kutokuperform pia nayo ni issue nyingine hiyo, si umeelewa?
Ni issue nyingine.
Lakini one of the thing ambayo mimi I don't believe ni kwamba siamini kama kuna wachezaji wengi wanakuja ni wabaya. Hata ukina Gift Fred, si ukina Hafiz Konkoni, kina nini, ukiangalia kwenye namba zao zilikuwa nzuri tu na huko walipocheza, lakini inategemea unafika katika mazingira ya aina gani.
Aina gani?
Umeona bana, tutakuja kuzungumza mbele huko baadaye. Kwa mfano ukiona hata mtu kama, angalia mtu kama nani Baleke,
Sawa.
miezi mitatu ya mwanzo ilikuwaje? Baada ya hapo
Tutafika kwa Simba.
Hiyo issue ya
tutafika huko.
Tutafika kwa Simba.
Umeona bana?
Ili la Hafidh Konkoni mimi nasimama upande wake. Yaani mimi ni acha nimtetee. Ya ambalo unajenga hoja kwa Ticha Tiga na Lukinja.
Naam.
Nafikiri kama amefanya vizuri kwenye misimu miwili akiwa Ghana, alafu hapa kashindwa kufanya vizuri, nafikiri pia muda ulikuwa bado haujatosha, hatujampa muda wa kumhukumu wa kutosha.
Naam.
Inawezekana ikawa hivyo, au muda aliopewa unatosha kumhukumu?
Hapana, muda utoshi. Bahati mbaya sana washambuliaji mara nyingi wanacheza kwa wastani kama ambavyo tumezungumza. Ukiangalia Kwake yeye alikuja na goli 15 akiwa mfungaji bora wa pili katika michezo isiyozidi 30 kwa kule. Maana yake alikuwa na uwezo mkubwa sana. Sasa nini kimemfanya asifanye vizuri Tanzania?
Ndio.
Yes, kupatikana ndani ya uwanja imekuwa mara chache kwa sababu ameshindwa ushindani mazoezini kwa wenzake. Kumekuwa na chaguo la mwalimu ambaye mwalimu anaitengeneza timu kwa kupitia mazoezi anayofundisha. Nani nimuorodheshe kwenye starting lineup? Ndio maana mwanzoni wakati tunamzungumza Moloko nikasema hapana, Moloko haiwezekani ukawa unakosekana hadi mechi 5 mfululizo na yeye ni mchezaji wa kimataifa. Ina maana kuna wenzako wako juu yako. Lakini amezungumza mshambuliaji mpya wa Yanga kwa takwimu, sijui kama ulikuwa una noti, utagundua kwamba ana wastani wa mechi 3 bao 1, kitu ambacho ni average nzuri, lakini
Kwenye huo msimu ambao current kuelekea kwenye msimu huu ambao umekuja Young Africans, right?
Kabla
kote toka FAR Rabat huku kwenye mazingira yake ya kuishi.
Farabatu, yeah.
Lakini angalia sifa pekee alionayo kuwa pia kwenye mchezo. Unakuta michezo labda 25 kacheza michezo 21. Ina maana huyu mtu anaanza kuonesha mazoezini kabla ya kwenye mchezo. Sasa akina Konkoni, moja ya kitu ambacho ninaamini kina muathiri ni kuadapti mazingira kwa haraka. Yes, amekwenda slow. Yes, angeweza kuwa threat toka alipofika. Yaani kama angeweza kuadapti mazingira ya kiuchezaji. Tulikuwa tunazungumza jana na mkongwe tukiwa kwenye show yetu nyingine Homa ya Afcon kuhusiana na mchezaji kuadapti mazingira kama haya na utofauti wa pattern ya uchezaji kutoka taifa moja kwenda taifa jingine. Tukamzungumza Carlinhos, moja ya vitu vilivyomshinda hapa, alionekana kama ni mchezaji asiye na nguvu, lakini huenda kule kwao akawa na nguvu kwa sababu hawakutani kwa miili mara kwa mara. Si ndivyo? Sasa utofauti ndio hichi kinachomkuta Konkoni. Lakini Konkoni naungana nawe kwamba anahitaji muda zaidi kwa sababu uwezo anao. Asingeweza kufunga katika ligi ya Ghana goli 15 katika msimu kama uwezo wake ungekuwa uko chini.
Muda zaidi ataenda kuupata huko alikokwenda.
Mimi kwangu nafikiri naheshimu sana namba.
Sawa.
Yes, namba ni muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kwa bahati mbaya sometimes namba hazisemi kila kitu kuhusiana na mchezaji wala hazisemi kila kitu kuhusiana na mchezo. Unaelewa?
Nakuelewa.
Yes, ndio maana sometimes watu wanachukua time ya kwenda kumscout huyo mchezaji, akamtazame mara moja. Sir Alex alikuwa anasema at least 20 times uende ukamwangalia huyu mchezaji akicheza. Yaani usiletewe tu manamba ukakutana na numbers ukasema bwana mshambuliaji si huyu.
Ndio huyu hapa sasa.
Umeelewa? Lakini kuna maswali ya msingi kujiuliza kabla hamjafika kwenye conclusion ya kumsajili huyu mchezaji. Sawa? Kwenye timu anayotoka alikuwa anacheza kwenye mazingira yapi? Haya magoli alikuwa anafunga kwenye mazingira yapi? Je, huku timu B ambako anaenda mazingira ni yapi?
Yakoje?
Mazingira bado yanaweza yakamwaccommodate.
Yakawa rafiki?
Yes, kama ambavyo alikuwa anacheza kwenye timu yake aliyotoka.
Kabisa.
So umeelewa?
Nakuelewa.
So hivi ni vitu vya msingi sana vya kufanyia consideration kabla ya kufika hitimisho la kumsajili huyu mchezaji.
Mchezaji.
Ambapo tunaamini kwamba havifanyiki kwa upande wetu.
Apart, yes, kwa kiasi kubwa sana havifanyiki.
Kwa hiyo unafikiri labda Huruma, kama tukiulizana hapa, Hafidh Konkoni amepewa pasi ngapi na akakosa magoli ndani ya klabu ya Yanga, tunaweza tusipate idadi ya pasi ambazo katengenezewa?
Mawakala no,
No.
No, katengenezewa nafasi nyingi sana na hata ukiangalia
issue nafasi katengenezewa.
Hata tukubaliane kitu kimoja. Ujue preparation ya mechi inaanza kwenye mazoezi.
Yes.
Right. Preparation ya mechi inaanza kwenye mazoezi. Kwanza ujiulize amepata nafasi ya kucheza mechi ngapi kwenye timu. Lakini performance yako, current performance kwenye training inampa mwalimu nafasi ya kuumiza kichwa kuweka kwenye position ipi. Unapocheza katika mazingira fulani duni kwenye training, na mwalimu anakuchukulia hivyo hivyo. Though kwenye mazingira mengine ya kawaida, mwalimu Tigana anajua wako wachezaji ambao ni so special kwenye training huwaoni.
Yes.
Sawa, malizia Huruma kile ambacho kuna maliza kabla MC Pona tulifunge la Yanga Afrika.
Ya, nafikiri mwalimu alishazungumza wazi hadharani kwamba kwake yeye kwenye strikers wote ambao yuko nao kikosini anamprefer Mzize kuliko ni Musonda na Konkoni.
Na Konkoni.
Sasa tujiulize, Mzize is he prolific? Yani Mzize ni mshambuliaji mzuri wa kumtegemea? No, Mzize hakuwa prolific. Umeelewa?
Ila ndo angalau.
Lakini pamoja na hayo hayo mapungufu alionao Mzize, Kwa mwalimu alikuwa na angalau kulikoni Hafiz Konkoni na Kennedy Musonda.
Ameona kwamba ndo anafaa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
So issue ukisema kwamba amepewa nafasi amepewa, lakini alikuwa hampi kile mwalimu ambacho alikuwa anakihitaji kwenye kikosi.
Viatu vilikuwa vikubwa.
Yes.
Sawa, tufunge kwa kuzungumza hivi. Idadi ya wachezaji ambao wameingia dirisha dogo ndani ya kikosi cha Yanga. Dirisha dogo huwa tunaamini wanasajiliwa wachezaji ambao wako active kwa ajili ya kucheza, na idadi hiyo ambao wamesajiliwa, Yanga wameishi kwenye professional.
Yeah, sahihi kabisa. Straight wameenda kutibu kitu ambacho kilikuwa ni changamoto kwao. Moja, wanapohitaji kubadilisha uchezaji kitimu, wana possess zaidi katika second third yao, katika eneo lao la juu ya katikati ya kiwanja, mbele ya safu ya ulinzi wa mpinzani, lakini inapotokea wamebanwa katika hilo eneo, mapana ya uwanja wanatumiwa kwa kiasi gani? Ndio ingizo la mtu kama Augustine Okrah, lakini vile vile mtu anaweza kudribble with pace. Unaona dribbling za Pacome Zouzoua, ana control nzuri katika small spaces na hata ilivyokuwa kwa Max Nzengeli pia, lakini ile speed ya kudribble na mwendo ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukuofa iko. Sio Aziz Ki, sio Pacome wala sio Max Nzengeli. Wote watatu dribbling yao inafanana kwa asilimia kubwa. And that's why inaweza kukwambia kwa nini Yanga wana possession kubwa ya mpira, lakini idadi ya follow wanazomlazimisha mpinzani kuzicommit imekuwa ni ndogo, kwa sababu spidi zao wakati wanapo attack lango la timu pinzani, mabeki wahisi kwamba kuna hatari ya kuweza kufanya mazambi. Lakini ukiangalia kasi ya mtu kama Augustine Okrah akiwa na dribble mpira mbele yako, ni dhahiri unaweza ukafanya kitu unachofikiri ni maamuzi sahihi, kuingiza mguu kublock mpira, ukajikuta umekwatuana naye kwenye kiatu, kitu ambacho kinazaa hatarisho la mapigo kama vile penalty. Lakini upande wa pili ukiachana na hiyo ya kupata versatility katika playing style, kwenye upande wa eneo la forward, tangu anakuja mwalimu Miguel Gamondi alikuwa anajua anakuja kukutana na changamoto ya Fiston Mayele syndrome. Wana Yanga Africa walikuwa na homa hiyo ya Fiston Mayele, kuondoka kwake na mchango wake wa mabao, idhahiri ilikuwa kuna gap kubwa linabaki. Nini alichokifanya? Kugawanya ule mchango wa magoli aliyokuwa ameutoa Fiston Mayele kwenda kwa wachezaji mbalimbali. Lakini mwishoni mwa hayo yote pale juu unamhitaji kuwa na striker ambaye anaweza kushiriki kwenye link up play ya wachezaji wengine kwenye shambulizi. That's why Konkoni alikuwa fiti, akamwanzisha mara kwa mara bwana mdogo Mzize kwa ajili ya kulink up na viungo.
Sawa. Sawa.
Sawa.
TikTok, Capital E.
Wakati wa kushuhudia mastaa wa Afrika umefika. Mataifa 24.